ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا.
Na aliyepewa hikma bila shaka amepewa khairi nyingi.
سلك المؤمن طريقه بهداية نور الإيمان، في المسجد صلى وتعلم، وسلاحه حفظ القرآن.
أتقن معاني التجويد، رتل قرآن التوحيد، من تفسيره كان يزيد، ما أجمل ذكر الرحمن، من تفسيره كان يزيد، ما أجمل ذكر الرحمن.
سلك المؤمن طريقه بهداية نور الإيمان، في المسجد صلى وتعلم، وسلاحه حفظ القرآن.
صدق الله العلي العظيم. وبلغ الرسول النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين وله من الذاكرين. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. اللهم انفعنا بالقرآن وعمنا بالغفران. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وفهمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على النحو الذي يرضيك عنا، واجعله حجة لنا لا حجة علينا يا رب العالمين، وتمم به نعمك علينا يا أرحم الراحمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا واجنبني وبني أن نعبد الأصنام. رب إنهن أضللن كثيرا من الناس فمن تبعني فإنه مني ومن عصاني فإنك غفور رحيم. ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون. ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نعلن وما يخفى على الله من شيء في الأرض ولا في السماء. الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق إن ربي لسميع الدعاء. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. صدق الله العظيم. Hizi ni aya za mwisho mwisho katika suratu Ibrahim, na maudhui ya leo na aya za jana pamoja na hizi za leo ni maudhui ya kueleza dua za Nabii Ibrahim alayhi salam, dua nyingi alizoziomba Nabii Ibrahim alayhi salam kwa kufuatana. Qur'ani imekuja kueleza dua ya mitume mbalimbali, duaul anbiya wal mursalin au adiyatul anbiya wal mursalin mbalimbali. Hapa leo tumekuja katika munasaba wa kueleza maombi aliyoomba Nabii Ibrahim alayhi salam katika sura hii ambayo imekuja kwa jina lake Suratu Ibrahim. Na maombi haya yaliyofuatana ni maombi saba aliyoyaomba Nabii Ibrahim alayhi salam, na ni maombi ambayo kila Muislamu anatakiwa ayaombe na kila mzazi anatakiwa aombe kuwaombea watoto wake na familia yake na dhuria zake. Tutafsiri hizi aya kama tulivyopitia jana. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaambiwa, wa idh qala Ibrahimu, kumbuka pale aliposema Ibrahim, Rabbi ij'al hadha albalada amina, ewe Mola fanya mji huu, ufanye mji huu uwe ni mji wa amani. Wajnubni wa baniya an na'budu al-asnam, na uniepushe mimi na watoto wangu, yani kizazi changu, an na'budu al-asnama, kuabudu masanamu. Rabbi innahunna adlalna kathiran minan nas, ewe Mola hakika masanamu yamewapoteza watu wengi. Faman tabi'ani fa innahu minni, ambaye atanifuata basi huyu atakuwa ni katika ama yuko na mimi, yuko na mimi. Waman asani, na yule ambaye ataniasi na atanikhalifu, fa innaka ghafurun rahim, hakika wewe ni mwingi wa msamaha na ni mwingi wa rahma. Rabbana inni askantu min dhurriyyati biwadin ghairi dhi zar' inda baitika almuharram, ewe Mola au ewe Mola wetu, mimi nimewaweka baadhi ya watoto wangu biwadin ghairi dhi zar', katika bonde ambalo halina mimea, inda baitika almuharram, mbele ya nyumba yako takatifu Alkaaba. Rabbana liyuqimu sala, ewe Mola nimewaweka hapo na nimewawacha hapo, waafikie waweze kusimamisha swala. Faj'al afidatan minan nasi tahwi ilayhim, kisha jalia vifua vya watu au nyoyo za watu, tahwi ilaihim, ziwe nyoyo za watu zinawaendea zinawatamani. Warzuqhum minathamarati, na waruzuku kutokamana na matunda, la'allahum yashkurun, ili waweze kukushukuru. Rabbana, ewe Mola wetu, innaka ta'lamu ma nukhfi wa ma nu'lin, wewe wajua tunachokificha na tunachokidhihirisha. Wama yakhfa 'ala Allahi min shay, na hakuna kinachofichika kwa Mola subhanahu wa ta'ala chochote. Fil ardi wala fis samaa, ardhini na mbinguni. Alhamdulillah, shukrani ni za Mola subhanahu wa ta'ala, alladhi, ambaye wahaba li, amenipa zawadi na tunu, ala alkibari, nikiwa katika hali ya utu uzima, Ismaila wa Ishaq, aliyenineemesha neema ya watoto kumpata Ismail na Ishaq. Inna rabbi la samiu dua, hakika Mola wangu ni mwenye kusikia dua. Rabbi ja'alni muqima salati wa min dhurriyyati, ewe Mola nijalie niwe msimamishaji wa swala, pia vile vile jalie katika dhuria zangu wenye kusimamisha swala. Rabbana wa taqabbal dua, ewe Mola wetu tukubalie dua. Rabbana ighfirli, ewe Mola nisamehe mimi, waliwalidayya, na wasamehe wazazi wangu wawili, walilmu'minina, na wasamehe pia waumini wote, yauma yaqumu alhisab, siku ambayo hisabu itasimama. Haya ndiyo maombi ya Nabii Ibrahim alayhi salam, na kila Muislamu anatakiwa ayajue maombi haya, mbali na maombi mengine ndani ya Qur'an, lakini kwa kuwa imekuja katika munasaba huu wa kutafsiri sura hii na wewe umeafikiwa kuhudhuria, basi jaribu sana ukirudi nyumbani, chukua msahafu wako ufungue Suratu Ibrahim kuanzia aya 35 mpaka 41. Aya 35 mpaka 41 utakuwa wewe umefika kwenye dua zilizoombwa ama alizoomba Ibrahim alayhi salam, iliyokusanya mafanikio ya duniani na ya akhira, ya dini na dunia, na ya watoto na familia na Waislamu kwa jumla, daawat ambazo ameziomba Ibrahim alayhi salam. Tayeb. Ni nani Ibrahim? Ni nani Ibrahim?
Ibrahim tumemweleza jana kwamba ni abul anbiya, ni baba wa manabii. Nabii Ibrahim ndiye baba wa manabii kwa sababu manabii waliotokana naye ni wengi sana, kuanzia kizazi kilipofika kwake kurudi chini, basi mitume wengi takriban au wote takriban waliokuja baada yake wametokana na kizazi chake Nabiyullah Ibrahim alayhi salam. Na kama inavyofahamika kwamba Uislamu ni dini ya kukubali manabii wote na ni dini ya mitume wote, na Muislamu asipokuwa na imani na mmoja katika manabii au mitume wa Mola, basi hakubaliwi kuwa Muislamu. Kwa hiyo Muislamu ndio aliyewakubali manabii wote na mitume wote wa Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa kuwaamini, lakini sheria aliyowekewa Muislamu ni sheria iliyokuja kuhitimisha sheria ya manabii wote, ambayo ni sheria ya Kiislamu aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa ajili hiyo sheria hii yetu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo ni ya Kiislamu, na mitume waliokuwa kabla yake pia walikuwa Waislamu, lakini baadhi ya sheria zao hazituhusu sisi kama Waislamu wanaofuata sheria ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ina maana kwamba sheria ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam imekuja kuhitimisha na kukamilisha, kama alivyosema Mola, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islama dina. Hiyo dini iliyokamilishwa ndio Uislamu huu ambao umekamilishwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na sheria iliyokamilishwa na neema iliyotimizwa ni hii neema aliyopewa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hili mara nyingi tunaliashiria na kulisema. Ndio maana utampata Muislamu anaitwa Muhammad, Muislamu anaitwa Ibrahim, Muislamu anaitwa Isa, Muislamu anaitwa Musa, Muislamu anaitwa Yaqub, Muislamu anaitwa Ismail, Muislamu anaitwa Ishaq, Muislamu anaitwa Yusuf, Muislamu anaitwa Nuh, Muislamu anaitwa Adam, Muislamu yani majina yote ya mitume yako kwa Waislamu. Na pengine ukienda katika dini nyingine unaweza usipate majina yote hayo, labda ni majina mawili, matatu, manne basi. Lakini kwa Waislamu, kwa kuwa mitume wote ni wa Mwenyezi Mungu na wote walikuja na Uislamu, ingawa sheria zao zilitofautiana kidogo, lakini wote wamekuja na tauhid na wamekuja na Uislamu. Ndio maana Muislamu hajali wala haogopi kuitwa Isa. Na kwa upande wa wanawake pia kuna kina Maryam ambaye ni mamake ya Isa alayhi salam, ingawa kwingine pia kuko watu wanaoitwa Mary kwa mfano, lakini sisi Waislamu tunaye Maryam na wote ambao wametajwa katika Qur'ani na katika vitabu vya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam Muhammad amekuja kukamilisha kazi ya mitume waliotangulia. Kwa hiyo Uislamu umekuja kukamilisha dini ya Mungu au sheria za Mola zilizotangulia kupitia mitume wake. Kwa Mtume Muhammad ndio akawa ni mtume wa mwisho. Ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallahi wa khataman nabiyyin. Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuja kuhitimisha risala na ujumbe wa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Huu ndio Uislamu ambao unamkaribisha kila ambaye yuko nje yake, awe karibu awe ndani ya Uislamu. Sio kwamba sisi tuwe wakali kuwatoa watu kwenye Uislamu, tuwafanye hawa si Waislamu sahihi, hawa si Waislamu vizuri, hawa ni Waislamu bandia. Sisi tunatakiwa tuwatie walioko nje ndani ya Uislamu, lakini wengine kwa kuwa labda fahamu zao ni finyo, basi huu Uislamu umefanya ni haki ya watu fulani tu. Hata baadhi ya Waislamu wenzako pia uko tayari kuwasingizia na kuwazungumzia mazungumzo ya kuwatoa ndani ya Uislamu. Sisi Mtume ametusifu Waislamu akatwambia, mumetumilizwa mubashirin, hamukutumilizwa munafirin. Nyinyi ni wenye kukaribisha watu katika dini, sio wenye kufukuza watu kutoka kwenye dini. Hata Mtume anasema Halaka almutanatti'un, wameangamia wale ambao wanawakazia watu dini mpaka watu wakawatoa ndani ya dini. Bali Mtume anasema saddidu wa qaribu, yani fanyeni mambo na mkurubishe watu katika dini na katika usawa. Tofauti za hapa na pale zinapatikana hata ndani ya Waislamu kwa makundi mbalimbali, kwa sababu ya kutofautiana ufahamu. Lakini tofauti ya ufahamu haumfanyi mtu kumwita mwenzake wewe ni kafiri ama wewe ni kadhaa na kadhaa, majina ambayo ma anzala Allahu biha min sultan. Qur'an imetuambia wala tanabazu bil alqabi bisa al-ismu al-fusuqu ba'da al-iman, musitane majina ya kutiana chuki. Bisa al-ismu al-fusuqu ba'da al-iman, ndio majina mabaya hayo ambayo mnaitana ninyi baada ya kupewa neema ya iman. Hadha muslim, hadha mu'min, khalas. Waman ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah wa amila salihan wa qala innani minal muslimin. Tosha, sisi ni Waislamu, lakini haimaanishi basi usijitambulishe kwa madhhab, usijitambulishe kwa hilo, halikatazwi. Hili limekuwa namna hiyo na haliepukiki. Hata katika fuqaha unaambiwa kuna fuqaha wa alkufiyuna, kuna alkharasaniyuna, kuna almasriyuna, kuna hizi zaitwa madaris alfiqhiyya. Hata katika aqida kuna madaris aqadiyya, madrasa za kiaqida ambazo wana mifumo yao katika kuchambua aqida, na hawa wana mifumo yao katika kuchambua fiqhi, hawa wana mifumo yao katika kuchambua lugha ya Kiarabu pia. Hata lugha pia ina madhhab katika Uislamu. Kuna madhhab ya kina Sibawehi, kuna madhhab ya kina Kufiyuna vile vile, kwa sababu elimu ya Kiislamu ni pana sana kiasi ambacho watu wanapoamua kuchambua basi kunaweza kupatikana kutofautiana katika uchambuzi na katika ufahamu wa yale mambo, lakini haiwafanyi watu watoke katika Uislamu. Hawa ni Waislamu piwa, hawa ni Waislamu feki. Hakuna hayo. Na kama tunavyokariri mara nyingi ni kwamba naam, tunaweza tukatofautiana. Mimi nitakapoona kitu ambacho kisahihi ninavyofahamu mimi kihadithi na kiqurani haiendi sawa hapa, nitakwambia bwana, kwa hili samahani, mimi kwangu hili haliko sawa, na wewe nakuomba ulirekebishe. Kama ulirekebishi, umelishikilia ndio lako, endelea nalo na mimi nitaendelea na langu, lakini utabaki Muislamu na mimi nitabaki Muislamu. Nao tutajaribu kuishi namna hiyo, basi itakuwa sisi hatuwezi kusababisha mashakil na matatizo katika jamii yetu, wala hatutodhoofisha Uislamu. Mwenyezi Mungu ashatuambia wala tanazau fatafshalu, musizozane mukafeli, watadhhaba rihukum, na nguvu zenu zikaenda. Angalia, Mungu ametupa mfano, musizozane mukafeli na nguvu zenu zikaenda. Ukiona leo Waislamu wamekosa nguvu ni kwa sababu ya mizozo waliokataza Mola Subhanahu wa Ta'ala, wakafeli na nguvu zikaenda, kwa sababu nguvu ikiwa pamoja inakuwa na nguvu, na nguvu ikigawanywa basi huwa inakuwa quwwatun mutashaddida. Mutashattita ni kuwa, ni nguvu iliyotawanyika, haiwezi kusaidia kupambana na batil ambayo batil imeungana imekuwa kitu kimoja, lakini kuwa ya iman ikigawanywa gawanywa inabaki kuwa haina nguvu. Na ndiyo taswira ya Qur'ani ilipotusawirishia na kutufahamisha. Nabii Ibrahim alayhi salam ni baba wa mitume, na Nabii Ibrahim alayhi salam ni mtume pekee aliyeitwa ndani ya Qur'ani, inna Ibrahima kana umma qanita. Nabii Ibrahim alikuwa ni umma. Ushawahi kujiuliza mtu aliyeitwa umma, huyu ni umma, yani tafsiri yake ni na maajabu. Inna Ibrahima kana umma, Ibrahim alikuwa yeye peke yake ni kama jamii, umma. Tafsiri unavyotaka. Umma inamaanisha hivi: fulani unaweza ukamsifu na sifa ya elimu, lakini akawa hana sifa ya subra. Fulani unaweza ukamsifu kwa sifa ya utajiri, lakini akanyimwa ukarimu. Mtu anaweza kuwa tajiri lakini akanyimwa ukarimu. Mwingine anaweza kuwa na ukarimu lakini hana cha kutoa, lakini Mungu amempa ukarimu. Mwingine akapewa uzuri lakini akanyimwa tabia. Mwingine akapewa tabia akanyimwa uzuri. Yaani kila mmoja katika sisi Kuna vitu vizuri aliyopewa, lakini kuna na tabia za kibinadamu ambazo zingine tuko nazo za kuharibia ama za kupunguzia yale mazuri tulionayo. Katika sisi kila mmoja anajijua. Kuna mmoja yeye ana bidii ya swala haimpiti kwa jamaa na kwa wakati, lakini katika kufunga mpaka asukumwe sukumwe. Kuna mwingine yeye kufunga hana matatizo, lakini swala anakuwa mvivu. Kuna mwingine kama nilivyosema ni tajiri pamoja na ukarimu. Kuna mwingine ni karimu hana utajiri. Kuna mwingine ni tajiri hana ukarimu. Watu tumegawanyiwa namna hiyo, lakini ulama wanasema Ibrahim sasa alipewa vigawanyiko vyote hivyo kwa mtu mmoja, vikajumuika kwa mtu mmoja. Yaani Mola akamwita inna Ibrahima la awwahun halim. Mwenye Ibrahim ni mnyenyekevu sana kwa Mola, tena mpole sana. Ukimsoma kwa Ibrahim wewe sifa alizopewa, basi sasa kwa kuwa ni mtu umma, alikuwa ni mtu ambaye peke yake ni jamii, yaani alikuwa ni mtu anaishi kama jamii, kumaanisha kwamba anabeba hamu ya jamii, anabeba maendeleo ya jamii, anaumia ikiwa jamii imeumia. Ndio maana ya mtu kuwa umma, anajaribu kuwa na ujuzi wa kila jambo, na Muislamu anatakiwa awe namna hiyo. Ikiwa baharini ni mvuvi, akitoka time ya swala ni khatibu, akitoka hapo ni mfanyikazi wa serikali, akitoka hapo yeye ni mwanasiasa, mwanasiasa mkweli, si mwanasiasa wa ulimwengu. Akitoka hapo yeye ni mtu mfanyibiashara, akitoka hapo yeye ni mjenzi, akitoka hapo yeye ni mtu wa electricity, akitoka hapo yeye yani ni mtu kila anapotaka kuwa na ujuzi, anatakiwa Muislamu awe na kila ujuzi. Haimaanishi kwamba usibobee katika utaalamu fulani. Bobea katika utaalamu unaotaka wewe uwe umeshinda wenzako, lakini kwengine pia usiwe mjinga. Wewe hata kushona nguo mpaka umuite fundi, labda wewe jishonee mwenyewe. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na tabia hiyo, alikuwa anafanya kila kitu. Alikuwa mchungaji, alikuwa ni mtu wa kufanya hili, alikuwa ni kiongozi, alikuwa mara nyingine akibeba kuni akipika, akishiriki katika kupika, alikuwa mlezi akiwachia watoto nyumbani akiwashika. Jana tulikuwa tukielezwa, mara alikuwa watu wakialikwa watu 300 na kitu ama zaidi au 1000, chakula cha watu wawili kikaliwa na watu wote hao. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa maajabu. Hata wakati mmoja, ashay'u bi shay'i yudhkar, aliachiwa watoto wawili wake wajukuu, Hasan na Hussein. Mama yao wakaenda kwenye shughuli nyingine, basi watoto wakawa wanalia sana, wanalia sana, wanalia sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawachukua tu, haya, shika hiki kidole, akamwekea kidole Hasan mdomoni, nyonya kidole, na mwingine pia akapewa kidole, nyonya kidole. Ulama wanasema kile kidole kikiingia tu kwa mdomo wa Hasan na Hussein kimetoa maziwa. Watoto wananyonya vidole vya babu yao huku kidole kikitoa maziwa. Ustadhi anatueleza mambo maajabu, akili inakubali. Tangu lini miujiza ikakubaliwa na akili? Jiulize hilo swali wewe. Maana miujiza ni kitu kisichokubaliwa na akili, alichokifanya Mungu, sio? Sasa kwa hiyo miujiza usitake kukubali wewe, wewe amini tu, lakini yawezekana, yawezekana kwa Mola. Wewe umeamini kwamba umetokana na Adam, na Adam ameumbwa na nani? Yaani ametokana na mama yupi na baba yupi? Na Adam alipatikana bila baba na mama. Basi ikija upande wako kwamba wewe umepatikana na baba ambaye hakuwa na mama wala baba, umekubali hilo. Lakini lingine la Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akitoa maji kwenye mkono wake. Ulama masahaba wanasema mara nyingine watu walishikwa na kiu hali ya juu sana, Mtume akasema leteni ndoo, akaingiza tu mkono kwenye ndoo akatoa. Basi baadhi ya ulama wanasema alipoingiza mkono kwenye ndoo ile yale maji yameanza kububujika kama kutoka kwenye ardhi. Wengine wakasema la, vidole vyenyewe vilitoa maji. Wengine wakasema alipotia kwenye maji, kwenye ndoo ya maji, yale maji ni kama imetiwa sijui presha gani, yakaanza kububujika yakawa mengi zaidi mpaka watu wote wakanywa na wakaondoka. Haya ni mambo ya muujiza ya mitume, si mambo ya fulani na fulani. Tayib, Nabii Ibrahim alayhi salam, Abul Anbiya, alienda sehemu ya Makka.
Tueleze historia yake kidogo, kwa sababu ndio tuko katika sura yake. Baadaye inshallah siku mbili tatu tukikamilisha darasa itakuwa na sisi sura tumemaliza. Nabii Ibrahim alayhi salam alikuwa umma, alikuwa ni awwah, mtu wa kunyenyekea na kurudi kwa Mola sana. Alikuwa halim, mpole sana. Kwa sifa hizi ndio maana hata katika kuomba ameomba maombi hajambakisha mtu. Aliombea nchi, akaomba riziki, akaomba watu wasiwe makafiri, wasiabudu masanamu. Yani Mungu walindie watu imani yao na akida yao. Mola walindie watu miji yao wawe na amani. Mola waruzuku watu hawa. Mola wajalie washike swala hawa. Mola nisamehe mimi na wasamehe na Waislamu na mamangu na babangu. Yani hakuna mtu amebakisha. Na ndio maana unaambiwa mtu akiwa ni mtu wa watu, hamu yake ni hamu ya watu. Mtu akiwa ni mtu wa watu, kiongozi kweli, basi uchungu anaosikia ni pale watu wanaposikia uchungu. Yaani watu wakiumia anaumia yeye, akitarajia kheri hajitarajii yeye kheri peke yake, anawatarajia na kuwatakia na watu. Ndio maana ya mtu kuwa umma, ndio maana ya mtu kuwa Muislamu. Mtume anasemaje sallallahu alaihi wasallam? La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Mtume anasema mmoja wenu imani yake haikamiliki mpaka amtakie mazuri mwenzake kama anavyojitakia yeye. Wewe leo unataka kuwa tajiri, lakini ushawahi kumtamania mtu awe tajiri? Wewe unatamani leo uwe na mali mingi ama na watoto wengi, ushawahi tamania wenzako wawe na watoto? Yaani ushawahi kusema ya Rabbi, fulani anahangaika miaka yote bado hajaruzukiwa, ya Rabbi na yeye mruzuku. Ushawahi kuona familia inayopendana, iliyoshikana, iliyofanikiwa, ukasema ya Rabbi, usiwasababishie kutengana wala kuharibiana wala kukosana wala kutengana wala kukatana. Yaani wewe unakuwa unashughulika na kuombea watu kuliko hata kujiombea wewe. Hii ndio sifa ya muumini ya kikweli kweli. Nabii Ibrahim anaombea watu, yeye, mamake, wazazi wake na Waislamu kwa jumla. Ushawahi kuona mtu amepita na gari nzuri sana ukasema ya Rabbi, usimuonyeshe dhiki katika maisha yake, ya Rabbi, mbakishe katika hali hiyo na umuongoze awe mwema, awe ni tajiri mwema. Lakini mwingine shekhe akipita sema inshallah ipate ajali, inshallah huyu aharibikiwe. Hata kama hutamki, lakini moyo wako unakwambia hivyo, mbona mimi sijawa tajiri akawa fulani tajiri? Mbona fulani amepewa elimu na mimi sikupewa? Mbona fulani amepewa uzuri mimi sikupewa? Hii ni hasad. Walhasidu la yasud, alhasudu la yasud, wanasema hasidi huwa hafaidiki siku zote, bali utaharibikiwa. Nabii Ibrahim alayhi salam alikuwa anaishi sehemu ya Sham, na sehemu ya Sham na sehemu za Kanaan huko, sehemu za Palestine huko. Kisha aliwahi kuishi Misri vile vile. Nabii Ibrahim alikuwa na mke ambaye anaitwa Sara, kisha akawa na mke akaitwa Hajar. Habari yake kwa ufupi, Nabii Ibrahim alayhi salam alipokuwa na mke wake wa kwanza Sara, alikaa naye mpaka miaka 90. Alikaa naye mpaka miaka 90, hajaruzukiwa kupata mtoto. Mke wake yeye anamshinda kwa miaka 10, anamshinda kwa miaka 10 Sara. Basi yasemekana huyu Sara alikuwa na kijakazi, mtumishi wa kike ambaye alikuwa ni huyu Hajar. Kaambia sasa sisi tumekuwa wazee, basi huyu atatusaidia kufanya kazi. Yule Hajar kwanza alikuwa ni msaidizi wa Nabii Ibrahim aliyepewa na mke wake Sara, ndo alimpa. Sasa kawaida kijakazi ukipewa, mtumwa ukipewa, kidini huwa unaruhusika kumfanya mke wako. Nabii Ibrahim akatangamana naye kama mke, kwa sababu amepewa ni tunu na zawadi na mke wake. Mara Hajar akaanza kushika mimba miaka ya 90 huko, baba na miaka 90. Huyo jana shekhe letu ametutajia masala ya miaka, alimtaja sahabiyu jalil Hassan bin Thabit. Huyo Hassan bin Thabit alikuwa kweli, alikuwa muoga, Yani hataki kwenda vitani. Lakini wajua sababu kubwa ilikuwa ni gani? Mbali na kwamba alikuwa na tabia ya uoga, huyu Hassan bin Thabit aliposilimu alikuwa na miaka 60. Alikuwa na miaka 60. Leo mwambie mzee 60 twende vitani, atakwambia nini? Hata kama zamani alikuwa shujaa, atakwambia bwana, umri sasa hauniruhusu, mimi ni mzee wa miaka 60. Kwa hiyo aliishi kwenye Uislamu miaka 60 na kabla ya Uislamu miaka 60. Nabii Ibrahim alayhi salam alikuwa na miaka 90 akapata mtoto ambaye ni huyu Ismail. Mke wake Sara alipomwona huyu ameanza, mbona Hajar amekuwa na mimba, ina maana Ibrahim amemuoa ama amemfanya mke wake, akasikia wivu. Aliposikia wivu, ilimbidi Ibrahim alayhi salam atoke na mke wake, atoke mji aende, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwamrisha atoke. Akatoka akaenda akamweka, Rabbi inni askantu min dhurriyyati biwadin ghairi dhi zar'in inda baitikal muharram. Sasa wakawa wako kule, ndo akajifungua na akawa ametoka naye kwenda kule sehemu ya Maka. Ilikuwa hakuna mtu, watu walikuwa hawaishi Maka, hata hakujapatikana watu wa kuishi. Nabii Ibrahim alayhi salam akaja na mke wake akamweka pale, akawa na mtoto huyu mmoja peke yake Ismail. Alikuwa ni mtoto mchanga kabisa, hata hana miezi. Kule nyumbani sehemu ya Sham na Palestina alimwacha mke wake, alimbakisha kule ambaye ni Sara, mtu mzima, na yeye hapa ni mzee wa miaka hiyo ya 90 takriban, ndo akapata mtoto ambaye ni Ismail alayhi salam. Mtu alikuwa mzee, na ndio maana katika dua hapa anasema alhamdulillahi alladhi wahaba li ala alkibari Ismaila wa Ishaq, namshukuru Mola aliyenipa tunu na zawadi ya watoto wawili wa kiume nikiwa mzee ambaye sitarajiwi kuzaa. Na hii ndio subra, faida ya subra. Angalia, amekaa miaka yote hiyo katika kusubiri, mwisho wa umri wake ndio Mola anamruzuku mtoto wa kiume na wa kike, wawili wa kiume, na hawa ndio wakawa ni wenye kuzaa mitume wengi. Sheikh, unaambiwa siku zote subira huvuta kheri. Huyu mzee amepewa ruzuku, ameruzukiwa watoto wa kiume wawili akiwa na miaka 90 na wa pili akiwa na miaka 114 takriban, au miaka 104, kwa sababu Ismail na Ishaq wamezidiana kwa miaka 14. Angalia, watoto hawa ndio watakuja kuendeleza kizazi cha manabii, na wakati baba yao aliishi miaka yote ya ujana hajaruzukiwa watoto, lakini Mola amempa utu uzimani, kisha haya hawa ndio wataeneza mitume. Sasa subira yako tumeona faida yake. Leo sisi pengine kidogo tu mtu ashaenda huku na huku na babaika, na Mwenyezi Mungu ana mambo yake na plani yake. Unaweza ukacheleweshwa kupewa kitu, lakini huko kucheleweshwa ndio ukawa ndio kufanikiwa kwako kuliko kupewa mapema. Tayeb, Nabii Ibrahim alayhi salam alipokuwa amekaa pale, amemweka mtoto wake na Hajar katika sehemu ambayo hakuna chochote, biwadin ghairi dhi zar. Lakini ndipo alipoambiwa na Mola, nenda pale. Alienda kwa ishara ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Sasa kufika, wakawa hawana maji, hawana chakula, hawana chochote, na huyu mtoto ni mchanga, mtoto mchanga mdogo. Wewe angalia mtoto wako mdogo leo akicheleweshewa maziwa tu, hukai ndani ya nyumba shekhe, anapolia mtoto na unaposikia dhiki, kilio cha mtoto, baba hawezi kuvumilia, atafanya chochote mtoto asilie tena, hata kama ni kufanya nini. Nabii Ibrahim akawa anaambia, subiri hapa na mtoto, wacha mimi nende nikatafute chakula ama nikatafute maji. Ameenda akapotea haswa, yani muda ambao au sehemu ambayo hata si karibu kwa kuonekana. Huyu Hajar naye sasa mtoto analia, hakuna maji, hakuna maziwa, hakuna chochote. Sasa na uoga pia umeanza kumwingia wa mwanamke. Mwanamke ni muoga, umwache ndani ya msitu peke yake, uenda kutafuta chakula, umemwacha na nani yeye pale? Na alikuwa hawezi kumbeba kwenda naye kwa sababu mtoto atalia na yeye mwanamke atahangaika. Sasa tuzunguke tukitafuta maji, tukitafuta chakula, tulieni hapa, mimi nikahangaike kutafuta chochote.
Hajar akawa yuaenda sehemu, anapanda juu ya mlima, yuakimbia yuaenda sehemu ya Jabal Safa, akasimama akipiga mawewe, uko wapi wewe Ibrahim? Anataka kujua yupo huyu, yuko hai ama amepotea. Akimkosa yarudi tena kwenye Jabal ya Marwa, Marwa anapanda tena akimtafuta, uko wapi? Yani akawa yeye anapiga masafa baina Safa wal Marwa. Na hii ndiyo sababu ya sisi Waislamu kuwekewa ibada ya kufanya sa'i baina Safa wal Marwa. Inna Safa wal Marwata min sha'airillah. Mtu anapoenda hija, moja katika ibada ruhusiwa wa kufanya ni kwenda kwenye Jabal Marwa, Safa wal Marwa, kwenda wenyewe wanaita sa'i, kufanya sa'i baina ya Safa na Marwa, na ni masafa marefu kwa wanaoenda. Huyu mama akawa anamwacha mtoto wake karibu na Alkaaba, na Alkaaba ilikuwa hakuna pale, ni athari tu ilikuwepo kabla hapo, lakini imemalizwa na maji. Mwenyezi Mungu amempeleka Ibrahim pale kwenda kuhuisha nyumba yake, sio kujenga, ilikuwa ishajengwa. Ndio pale Ibrahim anasema rabbi inni askantu min dhurriyyati biwadin ghairi dhi zar'in inda baitika almuharram. Nyumba ilikuwepo pale, na hapa yatupa maana kwamba nyumba si jengo, nyumba ni maana. Yaani lile jengo lilikuwa lishavunjika, lakini athari ya nyumba ilikuwepo pale, lakini Mola akaita vile vile kwa bado ni nyumba yake takatifu, hata kama jengo limevunjika. Na ndio ukaambiwa mahali ilipokuwa ni msikiti, hata ukavunja itabaki kuwa ni msikiti, hata ukatia nia gani bado ni msikiti tu. Yaani wewe ukaamua kuhamisha msikiti, basi utahamisha jengo tu, lakini ardhi itabaki ni msikiti vile vile. Kwa hiyo mtu asione kwamba labda tumewaharibia waliotangulia sadaka yao na zaka yao. Wakishatoa wakfu ile ardhi kuwa ni msikiti, basi hata ukajenga soko itabaki kuwa ni msikiti pale, lazima iheshimiwe kama msikiti. Nabii Ibrahim alayhi salam sasa akawa yuaenda, mara mama yule akihangaika akihangaika, akirudi anamkuta mtoto yuko ndani ya maji, nyayo zake na miguu yake yapiga piga maji, maji yashaanza kuchimbuka ndani ya ardhi kwa sababu ya mtoto huyu tu. Yasemekana Jibril alikuja pale akapiga ardhi na mbawa zake pap, alipopiga maji ikaanza kuchipuka. Na hiyo pia sasa utaamini ama hutoamini? Na unakunywa maji ya Zamzam, ikiwa maziwa ya mikono ya Mtume ama maji ya mikono ya Mtume haya yamekupita, basi Zamzam uko nayo mpaka leo pia, hutoamini hiyo? Jibril alikuja akapiga na mbawa zake, ulama wanasema, au wengine wanasema alisimama akapiga na mguu wake kwenye ardhi, mara maji yakachipuka yakatoka kwenye ardhi. Mama akirudi anakuta mtoto halii tena. Huyu mtoto ashakata roho vipi? Mbona halii tena? Kumbe mtoto ashapata cha kumtuliza, maji kutoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, chemchemu ya maji. Mtoto ameanza kuogelea kwenye maji. Si kwamba anaweza kujinywesha, lakini ile maji ishamfikia kwenye mwili tayari ishamtuliza. Mama akija mbio anakuta maji yameanza tena, yanaanza kuenea. Hapa tutakuja kubebwa na mafuriko. Akaambia zami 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 zami, tulieni tulieni maji, tulieni maji. Ndio akaitwa Zamzam. Yale maji ya Zamzam maana yake ni tulieni tulieni. Mama akatuliza maji, maji yakakusanyika sehemu moja, yakawa yako sehemu moja. Habari ndefu, insha Allahu taala, wacha tukome hapo, kwa sababu shekhe langu atatueleza masala muhimu ya zakatul fitri. Wacha tubaki hapo, maji yametoka kwenye ardhi, kutafuatia nini baada ya hapo, ili tumalize habari hizi. Kisha ndo dua ya Nabii Ibrahim ilikuja kwa wakati gani, munasaba wake ilikuwa ni gani? Mwenyezi Mungu atuwafikie kila la kheri. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.